Ya leo nazindua kitabu changu cha kwanza kiitwacho It's Not You But Your Potential, kwamba sio wewe bali uwezo ulio ndani yako. Siku hii ni ya kipekee sana katika maisha yangu kama mwandishi chipukizi na kijana mwenye ndoto ya kuleta mabadiliko makubwa kwenye taifa na dunia kupitia kalamu. Ndugu mgeni rasmi, kitabu hichi kimeandikwa kwa lengo la kuhamasisha vijana na jamii kutambua kwamba changamoto wanazozipitia si mwisho wa maisha yao, bali uwezo walioubeba ndani yao ndio unaweza kubadilisha maisha yao na jamii inayowazunguka. Niseme kitu kimoja ambacho kwenye kitabu changu pia nimeweza kukinote ya kwamba hautoweza kuwa na furaha mpaka utakapotimiza malengo yako. You will never be happy unless you do your responsibilities. Kwa hiyo nikuambie kijana mwenzangu, lakini unaisikiliza pia, ya kwamba ili uweze kuishi maisha ya furaha na amani, basi timiza majukumu yako, ni pamoja na uwezo ambao unao ndani yako. Wala usikate tamaa, usiogope kila ambacho unakifanya, mazingira wala sio chanzo cha kufanya wewe usifike pale ambapo unataka kufika. Anza, na utakapoanza changamoto utakazokutana nazo basi zitakusaidia wewe kuwa bora zaidi ya jana na ya leo.
Ni heshima kubwa kushuhudia na kushiriki katika hatua hii muhimu ya safari ya mwandishi huyu kijana ambaye ameamua kutumia kalamu yake kuhamasisha jamii, hususan vijana, kutambua thamani na uwezo waliobeba ndani yao. Mabibi na mabwana, leo hatuzindui kitabu pekee. Tunazindua fikra, matumaini, maono na ujumbe wenye uwezo wa kugusa maisha ya watu wengi. Kichwa cha kitabu hiki ambacho kinasema sio wewe bali uwezo ulio ndani yako, kinatukumbusha ukweli mkubwa kwamba mara nyingi mafanikio ya mtu hayazuiliwi na mazingira, changamoto zake au historia yake, bali huzuiliwa na kushindwa kutambua uwezo wake mkubwa alio nao ndani yake. Katika kipindi hiki ambapo vijana wengi wanakabiliwa na changamoto mbalimbali za ajira, mabadiliko ya teknolojia, ushindani mkubwa na changamoto za kijamii, tunahitaji ujumbe wa aina hii. Tunahitaji vitabu vinavyojenga matumaini, vinavyohamasisha ubunifu na vinavyowasaidia vijana kuamini kuwa wanaweza kuwa sehemu ya suluhisho la changamoto zinazowakabili.
Nikupongeze Pamela, usiishie hapo, usikate tamaa, usije ukawa mmoja wa kukata tamaa. Maana mwenyewe umejiandikia kitabu, hofu, kukata tamaa. Ukikata nitashangaa na sisi tutasikitika, lakini nitakuombea Mwenyezi Mungu aendelee kukupa nguvu, hekima, uwezo na maarifa ya kuandika na kufanya zaidi ya vile.